Mzee Sha, hebu naomba ukae chini tuzungumze. Hiki kilichotokea hapa kinazungumzika na ndio mwanzo wa mazungumzo yetu pia. Cool down. Sit down, my friend.
Nakaa. Lakini katika kukaa huku naomba liende kama ninavyowaza, lisiende kama ulivyopanga.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo, niko mbali kwa
Ongea unaloongea.
Hapana Sha, rafiki yangu, naomba usikasirike kwa hiki ambacho kimetokea hapa sasa hivi, lakini lengo ya haya yote ndio iwe mwanzo wa mazungumzo yetu kati yangu na wewe. Mama Mpinga ni mke wako, na wala usiwe na wasiwasi kwenye hilo. Labda uniambie ni kitu gani ambacho Mama Mpinga amekufanyia kwenye maisha yako, kitu ambacho umenificha mimi rafiki yako miaka yote na ukashindwa kuniambia. Ah, unaweza kunieleza chochote kwenye hilo?
Rudie mke wako. Sikiza, mimi kurudiana na huyu mwanamke ambaye uko naye ni sawa na kuniuzia nyumba pamoja na wapangaji ambapo haiwezekani. Ni sawa na kuniuzia gari na dereva wake ndani ambapo haiwezekani. Yeye mwenyewe hapa sasa hivi nimemwambia hivi, siwezi kula chakula nikatapika alafu nikarudia matapishi tena nikayala. Na wewe nakwambia hivi, nguo nimeinunua ikiwa mpya, nikaivaa, nikaichakaza, nikaanza kuipigia deki, kuirudia kuivaa tena, I can't do that my friend.
Ah, Mzee Sha rafiki yangu, nimekuita hapa, nataka tuyazungumze mimi na wewe, tuweze kuweka ya mambo yawe sawa. Hebu tazama watoto wako sasa hivi wanataka kujifikisha malengo fulani, lakini haya malengo hayawezi kutimia kama baba haupo. Alafu hiki kitu ambacho kimetokea hapa, wala usiwe na hofu nacho, mimi ndo nimekitengeneza. Nilitaka tu nijue tu, natafuta kisa na chanzo cha ugomvi wenu. Unajua, kabla mke wako hajaja hapa, kuna kitu mimi nilimwambia.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Mbaazi amejipika na mti wake. Hapo ulipojifunga ni wapi? Kuonea muhogo. Muhogo wa kuchemsha. Unanyoa kwa uji wa muhogo. Unatowezwa kwenye kisamvu ambacho ni majani ya mihogo. Na unapikwa na kuni za mihogo. Umejieleza mwenyewe. Kwa maana kwamba umenieleza kabisa kwamba ulichokuja hapa ni kunithibitishia kabisa kwamba maisha yenu yakoje. Si ndio ulionielezea?
Hapana Sha, nilikuwa na utafuta ukweli, nijue chanzo cha ugomvi wenu. Kwa hiyo nilikuwa namjaribu mke wako, kwa kuwa nilimwambia afanye kile ninachokihitaji na amekifanya. Kwa hiyo ina maana kabisa bado yeye anakuhitaji, ila wewe bado una kinyongo. Hebu niambie, kinyongo chako haswa kimeanzia wapi?
Kwa hiyo muda wote mliokaa hajakueleza. Basi mimi nitakueleza. Na kujua kwamba hajakueleza ni kwamba ameona kwamba ni mazuri wakati yeye ndiye mabaya aliyotenda. Sasa nitakueleza. Yaani katika historia yetu iko hivi. Mampinga, kulikoni kumwagiana maji namna hii?
Pole, mimi sijajua kama uko hapo. Lakini hivyo Bampinga, unafikiri sasa hivi ungekuwa una kazi, ungekuwa unalalamika hapo umemwagiwa maji? Eh?
Unatakiwa utafute kazi, sio unakaa kaa tu hapo kiasara hasara. Unategemea sisi tule wapi? Eh? Na kati kazi zipo nyingi. Uone hata wanaume wenzako. Beba hata zege basi. Sisi tupate kula. Au unataka njia ya chooni yote nyasi?
Mampinga. Basi samahani kama limekuwa ni kosa, sawa? Ila hata mimi sikupenda. Sawa. Nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba sasa hivi nina mwaka wa pili tangu nimeachishwa kazi. Sawa. Miradi yote ile ambayo tumefungua wakati nikiwa na ajira ndio hii ambayo tunaitumia kula humu ndani. Sawa. Mpaka sasa hivi imekwisha, ndio maana tunasumbuka. Wewe hilo hujaliona, wewe kazi yako ni lawama. Kipi ambacho mimi nimeshawahi kukipata nikakunyima, hata kipindi nikiwa kazi nimekunyima nini? Mpaka leo nafikia hatua kunihukumu kiasi hiki. Sikupenda. Sikupenda, hata mimi napenda kazi na napenda pesa. Lakini yote kwa yote, mke wangu, nakuomba nivumilie. Nakuomba unisamehe na univumilie katika kipindi hiki kigumu. Naamini Mungu yupo. Siku moja atakwisha haya.
Hivi kumbe mzee punguani, eh? Kumbe hamnazo eh? Sasa wewe kukosa kwako kazi wewe sina tuhusu nini? Eh? Kwa sisi tulale njaa, tushinde njaa, si ndio? Nisikie nikwambie baba, ninaomba ukatafute kazi. Sawa? Sisi tunataka tule. Hivi unaona huruma hata hii mimba? Nitakula nini mimi? Eh? Yaani umekaa kaa tu kama mwanamke hapo. Sijui nikuvalishe kidela sasa hivi. Eh? Kwa sababu umekaa tu kama mwanamke yani, upo kama golikipa yani. Baba, naomba katafute kazi. Katafute kazi baba, sisi tunataka tule. Na kwa taarifa yako, usipokuja na pesa humu ndani hautoingia. Sijui unanielewa? Haya.
Tusifike huko mke wangu. Tuvumiliane kwa sababu hata kwenye ndoa tuliambiwa kwamba tuvumiliane kwenye shida na kwenye raha. Mangapi mimi nimekuvumilia? Tena mengine uliyafanya makusudi. Mimi leo la bahati mbaya ambalo hata wewe mwenyewe ni shahidi unaliona. Inafikia hatua kunihukumu kiasi hiki. Mimi. Sawa.
Wewe unataka tufike wapi? Eh? Hata wamashia wanaofungisha ndoa ndio hao hao wanaoongoza kuteseka kwenye ndoa zao. Wewe unafikiri wanapenda shida? Eh? Unafikiri kuna mtu anapenda kuteseka? Baba, nyosha. Nenda.
Sawa. Naondoka. Nakwenda kuitafuta riziki yetu. Ila ukumbuke kwamba mtoaji sio mimi, ni Mungu.
Sitaki kuhubiriwa, nyosha. Sije nikakuzaba na hii sufuria.
Baba, njoo baba. Baba yangu, najua hujala, chukua mkate katafute kazi.
Mampinga. Mampinga. Mampinga, nimerudi, nifungulie mwenzio. Nje huku baridi.
Kuna mbu pia. Naomba nifungulie.
Wewe mzee Sha, naomba usinisumbue. Ninaomba usinisumbue kabisa, mimi nataka kulala. Kwanza umekuja na nini?
Kusema ukweli Mampinga, nilichokuja nacho ni pumzi yangu tu aliyonijalia Mwenyezi Mungu, hakuna kingine. Lakini ninachokiomba nifungulie, niingie, nilale, nipumzike. Kesho nitatoka kutafuta, huenda nitajaliwa nikapata riziki yetu.
Umenisikia wewe mzee? Kama haujaja na hiyo riziki yetu, kwa hiyo ninaomba urudi huko huko ulikotoka, ukaitafute mpaka uipate ndio urudi humu ndani. Sitaki kabisa kusumbuliwa, nimekwambia nataka nilale.
Sawa, lakini hebu kuwa na huruma basi. Naumia mwenzio. Kuwa na huruma Mampinga.
Nisikilize. Nimekwambia nataka nilale. Wewe mtoto wa kiume unabidi ujipambanie mwenyewe. Sio unalialia tu kama mtoto wa kike hapa. Sitaki usumbufu.
Mampinga. Mampinga. We Mampinga. Mama Mpinga, huyu ni nani? Na mbona anaonyesha kabisa kwamba katokea humu ndani?
Hivi wewe ndo kuniuliza mimi ama mimi ndo nikuulize wewe? Eh? Alafu wewe jana umesema unatoka unaenda kutafuta riziki yetu. Haya, iko wapi baba? Naiomba. Naiomba riziki yetu.
Ah, kwa hiyo mimi ndiye mwenda wazimu, wewe sio mwenda wazimu, si ndio? Eh? Unataka kujizima data. Hutaki kunijibu swali, nauliza tena. Huyu nani?
Hivi mimi ndo najizima data ama wewe ndo unajizima data wewe mzee mtu mzima usiojielewa? Eh? Alafu wewe jana ulikuwa unalalamika hapo unasema kwamba unasikia baridi na mbu wanakung'ata. Sasa hivi ingia ndani. Maana hapa nje kuna jua na kuna nzi. Wote watakusumbua. Haya ndani.
Sema Mpinga, majibu gani yanasikiza? Mimi nimekuuliza kwamba yule nani, naambia niingie ndani.
Mtu mzima ndani. Ha! Unataka kunitia eka eka mimi nikazaa kabla ya muda. Ndani unachoshangaa nini wewe baba? Wazee wengine bwana. Huyu uso kumchekea huyu lazima nimkomeshe mpuzi mmoja.
Mampinga, mambo gani haya? Mimi nimelala nje, nimelala sawa, nimekubali. Afu naamka nakuta mtu anatokea ndani. Kuna hila gani? Kuna hila gani iliyojificha hapa?
Wewe ila unazijua babu, unazijua hizo ila. Wewe umesema unakutafuta kitu cha kula humu ndani, unakuja unaingia hapa mikono mitupu. Unazijua ila, umelalamika ila ila ila.
Kwa hiyo tunakomoana, si ndio?
Na kukomoa kwa kitu gani?
Sha. Unasema ndio alitenda hivyo yeye?
Yes. Yaani kama najua naenda kwa mama mjengo, tena Mrs. Kapongo. Wewe nipigaje hapo? Yes. Yaani leo nina furaha sana. Ila nachoomba Mungu tu, Sha asije karibu furaha yangu. Maana yule mzee namjua yule. Ila kama Kapongo kaamua kunitoa out leo, ili akajua ukweli wangu mimi na mzee Sha kuhusu mapenzi yetu, basi leo ndo atajua na atakubali ombi langu. Ngoja kwanza niweke mambo yangu sawa hapa, nipange mchezo ukae vizuri. Yaani mimi ndo refa, mimi ndo kipa, mimi ndo mchezaji, mechi ninayo mimi. Alo Pingu, ujambo?
Mpo dukani? Basi sawa, mimi naomba endelee kunisubirini huko huko, maana huko nyumbani kuna vitu kwanza nataka niviweke sawa, alafu nije huko kuna vitu vingine niviweke sawa. Mama nini, nimwambia nisubirini huko huko. Aya, sawa. Itakuwa ndo yeye Mungu wangu. Kapongo. Huyo ni Kapongo tu. Ngoja kwanza niweke mambo yangu sawa. I see. Huyu mzee amenasa. Ngoja kwanza. Wewe ni nani? Maana unagonga geti kwa fujo yani. Wewe ni nani na unataka nini?
Kiukweli hata mimi natamani sana nikujue wewe ni nani, ila sicho kilichonileta. Binti, uungwana hakutanapo usalimiana. Tungepaswa tusalimiane kwanza, alafu then uniulize hicho ambacho unachotaka kuniuliza.
Wewe muungwana unamjua wewe? Eh? Uongo kwa muungwana ungegonga geti la watu kwa nguvu hivyo? Nimekuuliza wewe ni nani na unataka nini? Sitaki maswali mengi mimi.
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza binti yangu. Ila hivyo ulivyo, Hashumu, unafungua tu geti unakutana na mwanaume ambao unamheshimu sana, alafu akakukuta katika hayo mazingira, itakujengea picha gani? Au wewe utajichukuliaje?
We mama, kwanza nakuomba utengue kauli. Sawa? Mimi sio mwanao na siwezi kuwa mwanao hata siku moja. Yaani huwezi kunizaa. Kwanza ungechelewa ningekuzaa mimi. Sawa eh?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Nilichokifuata hapa, nimekuja kumuuliza Mr. Kapongo. Sijui nimemkuta.
Kapongo? We mama una wazimu eh? Hapa Kapongo hayupo. Kazi kuharibu tu mipango ya watu. No.
Huyu binti ni nani? Na mbona amenijibu kwa ujasiri kiasi hichi? Ina maana Jackson ameoa? Kiumba ni kijana wangu. Leo nimekufanyia surprise kuja kwenye ofisi yako. Lakini unajua nimempigia simu baba yako muda mrefu sana. Simu inaita tu bila majibu. Vipi, nimemkuta? Au atakuwa ofisini kwake?
Baba hujamkuta na hayupo ofisini kwake. Lakini asubuhi aliniambia kwamba anaenda Masaki, ana kikao kule. Lakini leo umeamua kutufanyia surprise kubwa. Mama, mbona umerudi ghafla hivyo? Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo mwanangu.
Tatizo gani tena?
Lakini usijali kijana wangu. Hili tatizo linanihusu mimi na baba yako. Hivyo ondoa hofu kabisa.
Mama, kuwa wazi. Kama una tatizo la kuhusiana na pesa, unaweza ukasema nikalitatua, maana baba akanipa mamlaka. Naweza nikafanya kitu na nikaja nikampa taarifa tu.
Kiumbani, tatizo langu halihusiani kabisa na pesa. Ningekuwa na shida ya pesa pia hata wewe mwanangu ningekwambia. Lakini hili swala linamhusu baba yako na mimi. Na endapo kama itabidi nikushirikishe, Nitakushirikisha. Ila don't worry my son. Usijali.
Basi haina shida, lakini kiukweli unanipa mashaka sana. Lakini kwa sababu nyinyi ni watu wazima, najua mambo yatanyooka tu. Lakini huu ni muda wa kula na umekuja muda mzuri kabisa, umekuja muda mwafaka. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana pamoja tukale. Na kitu kingine, vipi Chibu yuko wapi?
Chibu yupo. Nimemwacha nyumbani. Kumbe naye mpaka sasa hivi bado hajapata lunch.
Mimi bado sijala. Lakini ni vizuri kabisa tukiongozana pamoja tukaenda tukapata lunch. Itakuwa inapendeza mama yangu.
Okay my son. Let's go to get a lunch.
Samahani kaka. Hivi kaka, umemwelewa kweli mama? Yaani imekuwaje atuambie tumsubiri huku dukani na ingali hata nyumbani tunaweza tukazungumza? Au kuna tatizo gani? Maana mimi sijamuelewa ujue.
Hauwezi kujua na maana gani, au labda akapata plani mpya ya biashara na ndio maana akasema tumsubirie huku dukani. Na kama unakumbuka alisema kwamba kuna mtu anataka tukutanishe naye, huenda labda huyo mtu ndo anakuja leo.
Oho. Basi hapo sawa, tumsubiri. Lakini nadhani unamjua mama. Anaweza akasema tumsubiri afu wala hata asitokee. Kwa hiyo tukiona muda umezidi kwenda tunaweza tukaenda nyumbani, tunaweza hata tukazungumza naye huko.
Sawa, ila ngoja kwanza tumsubiri, tusiwe na haraka sana.
Mama, lakini kiukweli kabisa baba kutokupokea simu sionagi hiyo. Hata kama yupo kwenye kikao atakwambia subiri kwanza nitakupigia. Unajua kabisa yuko busy. Lakini tuachane na hayo. Yaani kipindi hampo wewe na Chibu, kiukweli kabisa nilikuwa ni mtu unaonekana kama ni mtu ambaye nimesuswa. Japokuwa niko na baba tunafurahi, lakini uwepo wako ni mkubwa sana kwangu mimi. Lakini nafurahi sana leo tumekutana tena tunakula. Vipi lakini na Chibu nyumbani amekula?
Kiumbani mwanangu, kuhusu Chibu, wewe ondoa wasiwasi kabisa. Na unamjua vizuri sana mdogo wako kwenye swala la hapa, waga yeye alimbeshi. Nilipoondoka nyumbani tayari nilikuwa nimeshamwachia mazingira. Kwa nina imani mpaka sasa hivi atakuwa amekula. Kiumbani mwanangu, kwa sasa wewe ni mkubwa sana. Yaani kiufupi baba wewe umekua. Kwa hiyo unatakana uendane na mazingira yanavyotaka. Kuna leo mimi mama yako leo nizoea nipo, lakini kuna kesho ambapo mama yako mimi tayari nishatangulia mbele za haki. Kwa hali yoyote unatakiwa uendane nayo. Si umenielewa babangu?
Mama, ni sawa unavyosema. Masuala ya kusema kwamba utakuwa umetangulia mbele za haki, hiyo ni mipango ya Mungu. Nitakubaliana nayo kwa sababu Mwenyezi Mungu huwezi kumpinga. Lakini kwa hii safari sio ghafla tu kama hivyo. Umesema unaenda mkoani, unaenda kusalimia, lakini umekaa muda mrefu afu na umerudi bila taarifa. Kwa hiyo lazima mimi nikae kwa hofu. Wewe ni mamangu. Umenilea tokea bado mdogo. Tunashinda wote, tunapatana kama kumbi kumbi. Lakini natamani sana sasa hivi tunashinda na wewe nyumbani tu. Maana nishakuzoea na nimekumiss pia.
Kiumbani unachekesha wewe. Kwa hiyo unataka uje ushinde na mimi. Ili iweje? Jackson kakuteua pale ofisini uwe msimamizi wa ofisi yake na vitu vingine. Haya, ona sasa. Kama leo kapata safari nyingine, kaenda Masaki, lakini kajua kabisa fika, nimemwacha jembe langu huko ofisini, mambo yote yatakava. Halo, hiyo ndio kuja ushinde na mimi ili iweje? Wewe.
Mama, Nimekuelewa na asante sana kwa kunikumbusha kwa hilo. Lakini wanasemaga mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo nilishazoea tabia yako ya kushinda wote nyumbani. Asante sana mamangu.
Ujitambue ili hata Chibu afate nyayo zako. Yaani mimi kwa ufupi sasa hivi kwa Chibu sitaki kuongea chochote. Nataka wewe ndio mwelekezaji wake.